Muhammad ya sayyid al-anbiya wa nuran min Allahi linnasi.
Ben, habari gani?
Nzuri.
Wewe ni Mkristo eh?
Kabisa.
AIC. Asante sana. Sasa Ben, nimekuona umesimama pale umesikiza sikiliza. Mimi nakaribisha katika Uislamu.
Asante.
Uislamu ni dini ya manabii, ndio dini ya Ibrahim, ndio dini ya Musa, ndio dini ya Yesu, ndio dini ya Muhammad, ndio dini yangu. Ushasikia? Kwa hiyo ukisikia mimi nakwambia mimi ni Muislamu, mimi ni Muislamu kama Musa, kama Ibrahim, kama Yesu na kama manabii wote. Wewe si ni Mkristo?
Kabisa.
Wewe ni Mkristo kama nani?
Kama Paulo.
Kama Paulo. Ni kweli. Wewe ni Mkristo kama Paulo. Hapo unasema kweli. Manake Paulo ndiye Mkristo na mwanzilishi wa Ukristo, lakini kabla ya Paulo hakuwako Ukristo. Sasa nani alimwamrisha Paulo awe Mkristo? Kuna mtu ambaye alimwambia Paulo awe Mkristo pale? Ama ushasikia pahali Mungu anasema kwamba watu wawe Wakristo? Kunaye pahali ushasikia kitu kama hiyo? Eh? Ushasikia? Hebu ongea na sauti kidogo nikusikilize.
Hapana, hapana.
Hapana. Lakini mimi kuna mahali nimesikia Mungu anasema kuweni Waislamu.
Sijawahi sikia pia hapo.
Wewe hujasikia?
Nasikia pia.
Hebu mpatie mwalimu wangu 22:77 Qur'ani. Alafu naona huyu SDA amekuja, utazungumza na SDA, mimi siwezani nao.
Aya,
22:77.
alafu 22
77.
inasema hivi: baada audhu billahi minashaitani rajim, enyi mlioamini, salini, rukuuni, sujuduni na mumwabudu Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu kufuzu.
Enyi mlioamini, salini, rukuuni, sujuduni.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Ndio.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ndio. Ndio.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Ni nini? Unaona, Uislamu ni dini ya mila ya baba yetu Ibrahim. Twende.
Yeye Mwenyezi Mungu
Yeye Mwenyezi Mungu.
alikuiteni Waislamu
Unaona, Mungu ndiye ametuita sisi Waislamu. Kwa hiyo
tangu katika vitabu vya zamani, na sasa katika Qur'ani hii mumeitwa Waislamu.
kule na pia katika Qur'an tumeitwa Waislamu. Kwa hiyo Waislamu tumeitwa na Mwenyezi Mungu tuwe Waislamu kama vile Ibrahim na Musa na Isa. Bimaana wewe saizi ukitaka kufuata dini ya manabii uwe Muislamu. Mpatie mic. Ushanisikia vizuri ndugu yangu?
Nasikia.
Unasemaje wewe Muislamu, mfuate Ibrahimu, mfuate Musa, mfuate Yesu? Uko tayari tayari?
Asa.
Hapana. Kuna nini ambayo inakukwaza umeona kwa Waislamu ambayo pengine inakusumbua, unasema pengine hii ndio inafanya mimi labda Uislamu ambayo sielewi? Hapo uko free kwa sababu kuna vitu mingi ambazo watu wanataka kujua kuhusu Uislamu lakini hawana nafasi. Sasa nakupea nafasi. Chochote ambacho kinakusumbua kuhusu Uislamu uliza tu ile ambayo kwamba ungependa kujua, chochote kile.
Hakuna chochote.
Hakuna chochote.
Hakuna.
Haya. Je, nikuulize sasa swali. Hakuna chochote ambacho kwamba kinakwaza kuhusu Uislamu. Hautaki kuwa Muislamu, si ndio? Sawa, ni kweli? Sisi Waislamu sisi, unasikia? Tunaamini Musa, tunaamini Daudi na tumemwamini Yesu. Ushanisikiliza vizuri?
Nasikia.
Tumemwamini nani?
Yesu.
Na pia yuko katika Qur'ani Yesu. Tumemtaja katika Qur'ani, ameandikwa na ametajwa mara 25, mara mingi kuliko hata Muhammad. Sawa? Ushanisikia vizuri?
Nasikia.
Sasa nyinyi wa Kristo, kwa nini katika Biblia hakuna Muhammad? Kwa nini mnamkataa Muhammad? Nini Muhammad aliwafanyia? Muhammad aliwakosea nini? Hamtaki kumwamini, hamtaki kusikia jina yake, hamtaki kusikia mafundisho yake, hamtaki hata kujua chochote kinahusiana na Muhammad. Muhammad aliwakosea nyinyi nini?
Hakuna.
Hakuna. Na kwa nini mnamchukia?
Kumchukia.
Umchukii? Basi mfuate wewe Muislamu kama umchukii. Kama Kweli umchukii, mfuate huyo Muislamu tuone.
Ngumu ngumu ngumu.
Eh?
Ngumu.
Ni ngumu eh?
Ngumu.
Haya, wewe kitu tafanya labda tukufundishe tu polepole mambo mbalimbali ya dini, ya imani. Ushaona eh? Kwa mfano Waislamu tunaamini Mungu ni mmoja, Wakristo mnaamini Mungu wangapi?
Moja tu.
Mungu ni mmoja. Asante. Mungu wetu hana mtoto. Mungu wenu ana mtoto?
Mtoto Yesu.
Yesu ni mtoto wa Mungu.
Si ndio?
Wa kazi gani? Wewe una mtoto?
Kuna watoto
Wangapi?
wawili.
Wawili. Na Mungu ana mtoto wangapi?
Mmoja.
Sasa wewe na Mungu nani ameshinda mwingine? Unaona hiyo mambo eh? Haya, ukisema kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu ni makosa. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu anahitaji mtoto, siku atazeeka, pengine nguvu ishe, atumie mtoto kumtuma dukani na mambo mengine. Sawa? Na akifa huyo mtoto amrithi. Tuko pamoja?
Naomba rudie hapo.
Nasema hivi, mwanadamu anahitaji mtoto kwa sababu hii. Akiwa mzee, mifupa imekuwa weak. Sawa? Huyu mtoto awe kama nguvu yake, amtume, amsaidie na vile vile amrithi. Sawa? Sasa Mungu anahitaji mtoto wa kazi gani? Anahitaji wa kazi gani? Mungu anazeeka?
Mungu hazeeki.
Mungu hazeeki. Mungu atakufa?
Mungu hakufi.
Kwa hiyo hahitaji kurithiwa, si ndio? Kwa hiyo nikisema kwamba Mungu haina maana anahitaji mtoto, nitakuwa na makosa?
Hakuwa na makosa.
Nitakuwa nayo?
Kabisa.
Eh?
Kabisa.
Kwa nini?
Unasema Mungu hahitaji kuwa na mtoto.
Hahitaji wa kazi gani?
Si ako naye.
Hana.
Kwa nini hana? Kwani Yesu ni mtoto wa nani?
Yesu, hebu nikuulize kidogo. Wewe, mama ya Yesu ni nani?
Mariamu.
Ni Mariamu. Asante. Nyoka ikizaa inazaa nini?
Nyoka.
Asante. Ng'ombe ikizaa inazaa nini?
Ng'ombe pia.
Asante. Mbuzi ikizaa itazaa nini?
Mbuzi pia.
Asante. Mwanadamu akizaa atazaa nani?
Wanadamu.
Mariamu mwanadamu si mwanadamu?
Mariamu
Mariamu si ni mwanadamu?
mwanadamu pia.
Asante. Kwa hiyo mtoto wake atakuwa mwanadamu au si mwanadamu? Eh? Mtoto wa Mariamu si atakuwa mwanadamu? Tuko pamoja ama tuko pamoja?
Kwa pamoja kabisa.
Tuko pamoja. Si Mariamu ni mwanadamu? Atazaa nani? Mbona ujibu? Nikusi, hebu jibu watu wasikie. Tunataka kwenda kusali. Mariamu si ni mwanadamu?
Ni mwanadamu.
Asante. Kwa hiyo atazaa nani?
Mwanadamu.
Atazaa mwanadamu. Na huyo mwanadamu ambaye kwamba Mariamu alizaa ni nani?
Ni Yesu.
Kwa hiyo Yesu ni nani?
Mwanadamu pia.
Sasa naomba unasema mwana wa Mungu. Huyo ni mwanadamu, ni mtoto wa Mariamu. Ndio naona Biblia ikamuita Yesu mwana wa Mariamu na Qur'ani ikamuita Yesu mwana wa Mariamu, si mtoto wa Mungu. Ushanipata vizuri? Na hakuna mahali Mungu amesema mtoto wake anaitwa Yesu, hakuna. Na hakuna mahali Mariamu amesema kwamba Yesu baba yake ni Mungu, hakuna. Maana hiyo ni imani ambayo imewekwa ikatengezwa tu basi ya kupeleka kanisa, basi ndio hivyo. Lakini uhakika ni kwamba Mariamu hajafunza watu kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu, wala hakuna mahali Mungu amemwita Yesu.
Ni makosa.
Hapa alikuwa si mtoto wa Mungu na huko si mtoto wa Mungu.
Kwa hivyo nataka kuniambia Yesu ana Mungu ana mtoto.
Ushanipata vizuri? Mungu hana. 17:3 Yohana, andiko la mwisho alafu twende. 17:3 Yohana.
Bado mbona wakimbia wapi? Bado time sijamaliza.
Sijui sina sawa jua sijui.
Bado.
Haya, 17:3 Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu,
Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe wa nini?
wakujue wewe Mungu wa pekee.
Hebu mpatie mic. Ndugu yangu, umesikia maneno hayo?
Sasa
Yesu anafundisha uzima wa milele ndio huu. Bi maana ukitaka kupata uzima wa milele ndio huu, sawa? Wakujue wewe Mungu wa nini? Mungu wa nini?
wapekee na wakweli.
Asante. Wa pekee ako na wapili wake.
Sasa.
Asante. Ako na msaidizi.
Ya.
Ako na mtoto. Eh?
Hapana.
Hapana. Ndiyo kitu ambaye Yesu alikuwa anafundisha. Mungu wa pekee, bi maana huyo wa pekee hana mtoto. Na Ndio Qur'ani ikasema Mungu ni mmoja wa pekee na hana mtoto. Kwa hiyo Yesu si mtoto wa Mungu, Yesu ni kiumbe wa Mungu, ameumbwa na Mungu, sio amezaliwa na Mungu. Shanipata vizuri?
Sakupata.
Yesu ni kiumbe kama mimi na wewe. Tofauti tu ni kwamba Mungu amemuumba yeye bila baba. Mfano, Mungu ameumba viumbe aina nne tofauti. Aina ngapi?
Hii ni tofauti.
Kwanza alimuumba Adam. Adam ana baba?
Adamu ana baba.
Ana mama? Hiyo ndio maumbile ya Adam. Halafu akaumba Hawa. Hawa alimtoa wapi?
Kwa mbavu
Kwa mbavu ya nani?
ya Adamu.
Kwa hiyo Hawa ametoka kwa nani? Kwa mwanaume, si ni kweli?
Kweli kabisa.
Asante. Kwa hiyo Adam hana baba, hana mama, lakini Hawa ametoka kwa mwanaume, si ndio?
Adamu
Hiyo ni aina ya pili. Ya tatu ni mimi na wewe. Si mimi na wewe tuna baba, si tuna mama?
na baba na mama
Kwa hiyo maumbile yetu si tofauti na Adam, si tofauti na Hawa.
kabisa.
Hiyo ni maumbile aina ngapi?
Watatu.
Maumbile ya nne ndiyo hiyo sasa ya Yesu. Sawa, ndio ilikuwa imebaki. Mungu akatoa Yesu kwa nani?
Kwa mama.
Kwa mama peke yake. Ushaona eh?
Sawa.
Bimaana amekamilisha bila baba na mama, kwa mwanaume peke yake, kwa baba na mama, na vile vile kwa mama peke yake. Hiyo ndio maumbile ya Mungu. Alitaka kuonesha kwamba anaweza kuumba anavyotaka, na si ajabu Yesu mwenyewe aliambia Waisraeli kwamba Mungu anaweza kutoa katika mawe mtoto. Wacha kwa mwanamke, kwa mawe anatoa mtoto. Shanipata vizuri eh?
Sawa.
Kwa hiyo ujue kwamba Yesu si mtoto wa Mungu, Yesu ni kiumbe wa Mungu. 471 Qur'ani.
Inasema
Sijui mbaki dakika ngapi? Haya. 471 Qur'ani.
hiyo saumu inaonekana ya leo kali. Hii unarukaruka mapema.
Jana sijakula daku wewe, nilipitiwa sasa.
Basi hauwezi hata ukifunga mapema adhana ni ile ile tu.
Hiyo suhuri hiyo.
Kwa hivyo kuwa mpole uone jua likitua.
Kweli. Haya.
Inasema, enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu,
msipindukie mipaka katika dini yenu,
unaona, msipindukie mipaka katika dini yenu,
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Masihi ibn Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Masihi bin Maryam, kwanza Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko tu la Mwenyezi Mungu.
Ayampe mic, mrudishie. Umesikia ndugu yangu hapo?
Sasa
Yesu ni mtume wa nani?
kwa Mungu.
Asante. Na ni kiumbe aliyeumba kwa tamko la nani?
La Mungu.
Kwa hiyo Mungu alimuumba Yesu kwa neno.
Lake
Ndio sababu mnasema Yesu ni neno la nani?
la Mungu.
Kwa sababu aliumbwa kutoka kwa neno la nani?
La Mungu.
Ndio maana anakuwa neno la nani?
La Mungu.
Kwa hiyo ni kiumbe wa nani?
La Mungu.
Asante sana. Ushanipata vizuri? Ushaelewa mpaka hapo kwamba Yesu ni kiumbe wa na ni mtume wa kwisha.
Msakupata sana. Wa Mungu. Wa Mungu.